Hujambo mtazamaji wa Dar24, karibu. Hii ni Dar24 magazeti, bila shaka ubuheri wa afya. Naitwa Mercy Mbaya, tutakuwa wote kwa siku ya leo. Nitakusomea kwa muhtasari ni habari gani ambazo zimepewa uzito katika magazeti yetu fikia studio kwa siku hii ya leo. Leo ni Jumanne ya tarehe 7 ya mwezi wa 7 mwaka huu 2020, ni siku ya Sabasaba. Kama bado hujatembelea maonyesho ya Sabasaba yanayoendelea hapa jijini Dar es Salaam, hujapitwa na fursa hiyo, bado nenda, bado haujachelewa. Lakini usisite kutembelea banda la Taasisi ya Uhasibu Tanzania, wengi tunafahamu kama chuo cha TIA. Utapata fursa ya kupokelewa vizuri na kupata maelekezo namna gani unaweza ukajiunga na chuo hicho. Lakini kama wewe umechaguliwa na NACTE, mhitimu wa form 4 umechaguliwa na NACTE kujiunga na chuo hicho, kumbuka unatakiwa uthibitishe kujiunga na chuo hicho. Ukifika pale kwenye mabanda yao utapata maelekezo vizuri zaidi ni namna gani unaweza ukathibitisha, na mwisho kuthibitisha ni tarehe 15 Agosti. Bado hujachelewa, tembelea banda la TIA katika maonyesho ya Sabasaba, lipo katika jengo la Wizara ya Fedha. Lakini unaweza kuthibitisha pia kupitia tovuti ya NACTE pamoja na tovuti ya chuo hicho. Tupo na Kopa Fasta asubuhi ya leo, wanakuambia wewe mfanyabiashara usipitwe na fursa ya kukua kiuchumi. Unaweza kukopa hadi shilingi milioni 5 muda wowote utakaohitaji ukiwa na Kopa Fasta, ukiwa ni mwanachama wa Kopa Fasta. Wapigie 074 202 47 47 kupata maelekezo namna gani unaweza ukaanza kunufaika na mfumo huu rahisi sana kutumia. Kigezo nambari 1 cha kuwa mwanachama wa Kopa Fasta, uwe ni Mtanzania na uwe na kitambulisho kile cha NIDA, kitambulisho cha utaifa. Unaweza ukajiunga na ukaanza kunufaika. Wao wanakuambia tukue pamoja kiuchumi. Mwananchi ndio gazeti ambayo inatufungulia Dar24 magazeti. Wanasema JPM atoa ruksa wateule kuingia mtifuano ubunge. Utafahamu zaidi katika ukurasa wa 4 amesema nini. Lakini polisi yasimulia mabilioni ya NMB yalivyotoroshwa ni katika ukurasa wa 3. Na uraisi Zanzibar kumenoga. Habari picha inamuonyesha katibu wa idara ya organization ya chama cha demokrasia Makini John kushoto akimkabidhi katibu mkuu wa chama hicho Amir Hassan Amir mkoba wenye fomu za kuomba ridhaa ya kugombea nafasi ya urais Zanzibar katika ofisi ya chama hicho zilizopo Meli 4 Taveta wilaya Magharibi B Unguja jana. Bodi ya mikopo yalenga kukopesha wanafunzi 50,000, utafahamu zaidi katika ukurasa wa 2. Lakini Membe akubali yaishe CCM, arejesha kadi ya wanachama, ni katika ukurasa wa 6. Anaelekea wapi? Hatujui. Rais Madagascar atangaza amri ya kutotoka nje kisa corona. Kimejiri nini? Utafahamu katika ukurasa wa 24. Lakini serikali yazuia mgodi wa Mwadui kuuzwa, ni katika ukurasa wa 2. Niyonzima Balama wampa hofu kocha, utafahamu zaidi katika ukurasa wa 28. Ni kwa nini Mwananchi kwa Jumanne ya leo. Nipashe Mwanga wa Jamii wanasema Membe anawa mikono CCM, arejesha kadi ya wanachama, awaarifu rasmi Dr. Bashiru, amshukuru kwa yote aliyotendewa. Utafahamu zaidi katika ukurasa wa 2. Walimu wadaiwa kuuza jina la mwanafunzi, imekuwaje? Utafahamu katika ukurasa wa 3. Lakini Magufuli asema ruksa wateule wake kutafuta riziki kwingine, ni katika ukurasa wa 2. Ripoti maalum jumuiya hifadhi Burunge yajiendesha mfano wa serikali, bajeti ya mabilioni, utafahamu zaidi katika ukurasa wa 4. Lakini upande wa michezo anasema Simba na Namungo wakati utaongea, katika ukurasa wa 24 utafahamu zaidi. Nipashe Mwanga wa Jamii, jipatie nakala yako kwa siku ya leo. Mtanzania Fikra Kinifu wameandika ubunge, JPM awatega wateule wake ni wanaotaka kugombea uchaguzi mkuu Oktoba, wataka watafakari kwa kina kwa kuridhika na nafasi walizonazo, aagiza kuondolewa kwa OCD, OCCD na DSO Meru. Utafahamu zaidi katika ukurasa wa 4, alijiri hapo jana. Walinzi waiba bilioni 2 NMB ni wa kampuni ya SGA watelekeza gari Mbagala. Utafahamu zaidi katika ukurasa wa 4. Lakini mwanafunzi aliyefukuzwa shule afaulu mitihani bila kuufanya. Utafahamu zaidi katika ukurasa wa 3. Rihanna kuweka muziki pembeni. Kwa nini? Utafahamu katika ukurasa wa 24. Mtanzania Fikra ya Kinifu, jipatie nakala yako kwa Jumanne ya leo. Tuangalie Habari Leo Afrika Mashariki, wanasema Magufuli awatega wateule wake. Kwa nini? Utafahamu katika ukurasa wa 2. Na habari picha inamuonyesha Rais John Magufuli akizungumza na viongozi mbalimbali baada ya kuwaapisha kwenye hafla iliyofanyika Ikulu Chamwino jijini Dodoma jana.
Tanzania yaikosha kamisheni ya uchumi barani Afrika, imefanya nini? Utafahamu katika ukurasa wa 3. Lakini Magufuli athibitisha bosi dawa za kulevya, utafahamu zaidi katika ukurasa wa 2. Magufuli amthibitisha bosi huyo. Watu 32 wadakwa wizi wa bilioni 2 NMB ni katika ukurasa wa 2, na dawa ya korona ya Nimri ya wadili EAC. Habari zaidi utafahamu katika ukurasa wa 3. Habari Leo Afrika Mashariki, jipatie nakala yako. Tuangalie Majira, gazeti huru la kila siku, anasema walinzi dawa tokomewa na bilioni 2 za benki ni wa kampuni binafsi, walipewa kuzipeleka makao makuu ya benki wakaingia mitini. Polisi anasa watuhumiwa 32 aokoa zaidi ya bilioni 1. Utafahamu zaidi katika ukurasa wa 4 tukio zima lilikuwaje. Magufuli atoa agizo zito bangi iliyokamatwa Arusha, amezungumza nini? Utafahamu katika ukurasa wa 4. Na polisi wamesema maandamano ya kudai tume huru marufuku, utafahamu katika ukurasa wa 4 pia. Majaliwa amesema matumizi ya fedha za umma yataendelea kudhibitiwa katika ukurasa wa 3. Na korona ya nusuru waliozamia Afrika Kusini kutupwa jela ni katika ukurasa wa 4. Bodi ya wataalamu wa ununuzi yatangaza matokeo mtihani, utafahamu zaidi katika ukurasa wa 8. Na Mungo waandaa mkakati kuivuruga Simba. Habari zaidi ni katika ukurasa wa 23. Majira, gazeti huru la kila siku, jipatie nakala yako kwa siku ya leo. Uhuru ukweli daima wameandika JPM aonya tena wateule wake wanaosaka ubunge. Asisitiza hakatazi mtu anayetaka ruksa kuandika barua aende, lakini ni muhimu kuridhika na nafasi walizonazo. Ni habari katika ukurasa wa 2. Wasiolipa viwanja sasa kikangoni, Lukuvi atoa maagizo mazito katika ukurasa wa 15. 32 mbaroni tuhuma za wizi bilioni 2 za benki, ni habari katika ukurasa wa 3. TAKUKURU ya wanasa walimu watatu wakidaiwa kuuza namba ya mitihani, utafahamu zaidi katika ukurasa wa 3 ni wapi huko. Gazeti hili Uhuru ukweli daima kwa siku ya leo, usite kupata nakala yako. Tuhitimishe na Jamvi la Habari, gazeti lako wanasema kawateteeni wanaoonewa. Ni JPM huyo ametoa agizo hilo, awaagiza wateule wake, amechoka kusikia kina mama wanalalamika kunyimwa haki. Utafahamu zaidi katika ukurasa wa 4. Waziri mkuu azindua bandari Kabwe, sasa meli kubwa yenye urefu wa hadi mita 75 inaweza kutia nanga, kurahisisha biashara baina ya Tanzania na DRC. Utafahamu zaidi katika ukurasa wa 5. Na kona ya TAKUKURU, walimu washikiliwa TAKUKURU kwa kuuza majina ya wanafunzi. Habari zaidi utafahamu katika ukurasa wa 7. Jamvi la Habari gazeti lako. Ndio nao tuhitimishie Dar24 magazeti kwa siku ya leo. Shukrani sana kwa kuwa unaendelea kutufuatilia hasa kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunapatikana @Dar24 News. Lakini kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe channel yetu hii ya YouTube @Dar24. Jina langu ni Mercy Mbaya. Sina la ziada kwa siku ya leo, nikutakie tu maadhimisho mema ya sikukuu ya Sabasaba. Usisahau kwenda kwenye maonyesho.